Wanamwita hasa ya Muhammad adrikni, ya Rasulullah adrikni, na wengine ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, na wengine.
هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فيا أيها الإخوة المؤمنون، bado tungali tunaendelea katika kuzungumzia juu ya habari ya ubidaa wa maulid, na tunatumia hivi sasa fatawa iliyoandikwa na Ibn Baz. Tulipokuwa katika darsa iliyopita tukataja kwamba Ibn Baz ameweka aya ya Qur'ani iliyomo katika Suratul Hashr, aya isemayo wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Hizi ni aya ashabu sunani ambazo wanazikamata kuziegemea kuwa ni hoja, dalili ya kupiga vita kwenye khurafati na bid'a. Na watu wa bid'a nao wamekamata vipande vya aya za Qur'ani kuonyesha na wao wamekamata aya za Qur'ani kwamba wanayoyafanya yako juu ya hoja. Sasa tukae makini kutizama hizi aya za Qur'ani namna zinavyofanya kazi, ni vipi zinakuwa munasaba. Watu wa bid'a nao wanakamata aya za Qur'ani, lakini Qur'ani huwezi kuchopoa kipande cha aya ukakirekebisha katika jambo unalotaka mwenyewe, ikawa jambo hilo ndilo kwa sababu ya kipande hicho tu. Lazima uangalie kwanza ila sibaqiha wa siyaqiha wa lihaqiha, nyuma ya aya hiyo kumesema nini, mbele ya aya hiyo kunakuja habari gani, kisha unaangalia fi ayi jawin taishu fihi alaya, katika hewa gani aya hiyo uliyokusudia inaishi na inaeleza habari gani. Mathalan, ikiwa mlevi atakuwa anapita majiani na kusema kinywa kipana, khiari zenu mnoingia msikitini mtakiona, mie mwenzenu nishaangalia hadhari yangu. Mungu kishasema fawailu lilmusallin, adhabu kali watapata wenye kuswali, mie mwenzenu simo humo. Sasa ni kweli kwenye Qur'ani kuna kuja aya kama hiyo, adhabu kali watapata wenye kuswali? Jawabu, kipande hicho cha aya kipo kweli katika Suratul Maun, lakini wenye kuswali gani hao? Tizama kwenye siyaqiha wa sibaqiha, utawakuta wenye kuswali gani hao. Sura imeanza araaita alladhi yukadhibu bidin, je, umemuona yule ambaye anakadhibisha siku ya malipo kuwa hakuna? Si hoja kuwa anafunga na kuswali. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, huyu ni yule ambaye anawasukuma mayatima, anawanyanyasa, anawadhulumu, anawadharau. Wala yahudhu, wala hajihimizi yeye mwenyewe wala kuwahimiza wengine, ndiyo kabisa. Ala taami almiskin, juu ya kuwapatia chakula maskini. Ikiwa mambo ni kama hivyo, basi fawailu lilmusallin, adhabu kali itawathibitikia wenye kuswali ambao mbele maneno yanakuja wazi kabisa, alladhina hum an salatihim sahun, wenye kuswali ambao kutokana na swala zao wanasahau, wanaswali wanapotaka wenyewe, Hamna khushui, hamna kuchungwa nyakati, wala hamna kuitizama ile ahadi wanayoichukua mbele ya Mwenyezi Mungu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Fawailun lilmusallina imekuja nyuma yake kuna maneno, katikati ikaja maneno hayo, na mbele kuna maneno yaliyoungana na madhumuni hayo. Alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yurauna, ambao wanafanya ibada hiyo kwa kuonyesha watu, wayamnauna almaun, na wanazuia misaada yoyote. Sasa wakati tunapoitaja hii wama atakum rasulu fakhudhuhu, ndipo tuitizame kwanza aya iko wapi. Aya iko katika Suratul Hashr. Aya yenyewe iko katika sehemu ya aya ya nambari 7. Itabidi tuipate madhumuni yake nyuma yake na mbele yake, ndipo tutapojua tukitaka kukataza khurafati. Sasa wakati tunapotaka kuzuia bid'a, sasa kipande hichi wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu kinaweza kunasibishwa katika kukataza mambo ya khurafati. Ilaika hadha albayan. Nyuma ya maneno haya kuna mambo yametangulia, wama afaa Allahu ala rasulihi minhu, na ile mali ya ngawira ambayo imepatikana bila ya vita kupiganwa aliyompa Mwenyezi Mungu mtume wake. Fama aujaftum alayhi min khayl, nyinyi hamkuitaabikia kwa tabu yoyote ya farasi wala rikabin, wala kipando chengine. Walakin Allah yusallitu rusulahu, lakini Mwenyezi Mungu ameisalitisha ngawira hiyo kwa mtume wake, ala man yashau, dhidi ya yule amtakaye. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu muweza. Hiyo ni aya nambari 6 ya Suratul Hashr. Tunakuja kwenye kile kipande wama atakum rasulu fakhudhuhu. Kipande hicho kimekuja katika aya nambari 7 iliyofuatia baada hiyo, ma afaa Allahu ala rasulihi min ahli alqura, ile mali ya ngawira ambayo Mwenyezi Mungu ameitoa kwa mtume wake katika watu wa miji waliotekwa. Basi mali ile kwanza, Waislamu msiigombanie, wala msione kwamba mtu kapewa kitu kidogo akasikitika akaanza kumtukana mtume. Kwanza mujue mali ile falillahi, ya Mwenyezi Mungu, walirasuli, na ya mtume wake, walidhil qurba, na watu wa karibu ya mtume, waliyatama, mali hiyo imewekewa waipate mayatima, walmasakin, na masikini, wabni sabil, na wale walioharibikiwa na safari, wana njia, waliopata tabu katika safari zao. Mali hiyo itatumika upande huo. Kwa nini? Sio kwamba kila anakwenda vitani atapewa tu kwa mujibu anapotaka yeye, kwa kuwa kenda tu. Kuna wengine wanakwenda si kwa madhumuni ya fisabilillah, wanakwenda kutia shengesha tu na wao wamo, ili mradi kitakachopatikana na wao waingie katika ugawaji. Mwenyezi Mungu amepanga kabisa mali hii itumike namna gani, kai la yakuna dulatan baina al-aghniyai minkum, ili mali hii isiwe ni kinyang'anyiro ambacho kinazunguka baina ya matajiri tu miongoni mwenu. Baada ya kusema hivyo, aya inamalizia sasa, ni aya hiyo hiyo nambari 7, wama atakum rasulu fakhudhuhu, na kile alichokupeni mjumbe wa Mwenyezi Mungu basi kikamateni, kipokeeni, tena mridhike. Asilalamike mtu kwamba ugawaji gani huu, wanakwenda kuwekewa watu mayatima, hata vitani hawakwenda bwana, hata dharba ya panga mtu akupigwa bwana. Wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu, na yale yote mtume atakayokukatazeni fantahu, yawacheni au yakomeni. Aya hii ikiwa inaeleza juu ya mali ya ngawira iliyopatikana ambapo wanazuiliwa wasilalamike walioshiriki katika vita. Ikiwa ni hivyo, Kenda mtu na kishapata dharba pengine za panga, anaambiwa asiingilie kati mali ya ngawira. Mtume atakapoigawa yeye aseme kwamba nimesikia na nimetia. Ikiwa ni hiyo madhumuni yake. Sasa maulamaa wa sunna wameichukua aya hii kwamba ni annahyu umumiyan, allafdhu amun. Tamko hili wa ma atakum rasulu sio pale watapokwenda watu vitani tu na kupatikana mali ya ngawira. Lafdhu hii ni amun, popote pale mtume atakapotoa amri yake atakayokupeni ya dini vile vile, hayo ndio myapokee. Anapoinua mtume kauli kwamba sasa anakataza, moja kwa moja aya hii inafanya kazi, fantahu, iwacheni. Ndiyo maana wanaoandika vitabu vya hadithi kama Bulughul Marami na vinginevyo, aya hii wameiweka katika mukaddima, kwenye utangulizi wa kitabu juu kabisa kwenye Bulughul Marami ameiweka aya wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Kwa nini? Ameielewa kwamba lafdhu amun. Wakati anaandika kitabu cha hadithi ameiweka aya ile iwe ni ushahidi wake kwamba naeleza mambo ya mtume sasa, na utoya kuta humu kaamrisha mtume pokea, amekataza mtume wacha. Qur'anul Karim. Wattaqullaha, aya haijesha inamalizia na mcheni Mwenyezi Mungu katika jambo hilo la kupokea amri za mtume na kuacha pale alipokataza. Jambo hili wattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Aya ikamalizia inna Allaha shadidul iqab, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Nambari 8, maelezo yanayofuatia baada ya hapo, anazidi Mwenyezi Mungu kutoa ufafanuzi namna ya kugawiwa mali hiyo. Lilfuqarai, ni kwa ajili ya mafakiri, walmuhajirina, na wale waliohajiri Maka kuja Madina wakaacha kila kitu chao kule, alladhina ukhriju min diyarihim, ambao wametolewa katika majumba yao, wa amwalihim, na mali zao, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wamekuja huku si kwa jambo jingine, kutaraji fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake. Wayansuruna Allah, na wamezitolea mihanga nafsi zao kumnusuru Mwenyezi Mungu, yani dini yake, wa rasulahu, na mtume wake. Ulaika humus sadiquna, hao ndio wa kweli. Utaona aya ambazo wanasuna wanazitegemea wanapokataza khurafati ni aya kama hii, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, ni lafdhu amun. Ukilinganisha ikiwa wale waliokwenda vitani wanaambiwa wasiinue mdomo kudai katika ugawaji wa mali ya ngawira ambao wanastahiki, seuze tena mtu atakayekuja kuzusha ibada ambayo mtume hakuifundisha. Vipi aya hii simkamate? Wama min ayatin fi kitabillahi ma yaanina abadan, na hakuna aya hata moja kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu ambayo inatutenga upande sisi, haituhusu kwamba la, aya hiyo nyinyi mnaitegemea. Kwanza umesoma habari gani? Kwanza imehusiana na nini? Wanaweza watu wa khurafati kukwambia aya hiyo kwamba inazungumza habari ya fai kwenye sura Hashr, lakini lafdhu ni amun. Jilinganishe wewe unaozua maulidi, kitu ambacho hakikufanywa na mtume wala makhalifa wake wala masahaba wake wala matabiina wala maimamu tunawategemea wa kisuni wanne. Vipi usikamatwe na aya hii kwamba mtume kashakukataza, iyyakum wa muhdathati lumuri, tahadharini nyinyi na mambo ya kuzuliwa. Tayari umeshazua, kwa nini aya hii sikamate? Wama nahakum anhu fantahu, alokukatazeni mtume wacheni. Kisha baada ya aya hii Ibn Baz akaendelea hapo hapo akasema, waqala azza wa jalla, na akasema tena Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, basi na watahadhari wale wenye kwenda kinyume na amri yake mtume. Watahadhari kwa nini? An tusibahum fitnatun, usije ukawafika msiba, mtihani hapa duniani, au yusibahum adhabun alim, au usije ikawafika adhabu iumizayo. Tena tuingie kwenye Qur'ani tuitaftish na aya hii, kwa nini mwanachuoni huyu ambaye yeye ni raisu idarati albuhuthi alilmiya waliftai wadda'wati walirshadi, cheo ambacho ni kikubwa sana hicho katika ulimwengu wa Kiislamu, mufti mpaka dakika hii anatutajia aya hii ya Qur'ani moja kwa moja ni kwamba inahusiana na kugombeza watu wasiongeze mambo katika dini. Twende tukaitafute aya kwanza iko wapi? Na siku zote Qur'ani ukitaka kuipata madhumuni yake ili ufaidike nayo, basi undhur ila siyaqiha wa sibaqiha wa lihaqiha. Aya hii tukiitafuta kwenye Qur'ani tunaikuta katika Suratul Nur. Kwenye Suratul Nur, kabla hayajaja maelezo haya, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, kwanza tunapata habari yenyewe ilikuwa hivi katika Surati Nur kwenye aya nambari 62, Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi, hakika ya waumini wa kweli ni wale wanaomuamini vilivyo Mwenyezi Mungu na mtume wake bila ya kudanganya. Wa idha kanu ma'ahu, na wakati wanapotokezea kuwa pamoja na yeye huyo mtume, ala amrin jami'in, juu ya jambo linahusiana na wote. Ala amrin jami'in, katika jambo limewahusu Waislamu pale wamekaa na mtume na mtume anazungumza na masahaba katika jambo lilowahusu wote. Kama sasa hivi sisi hapa tupo juu ya jambo ambalo latuhusu Waislamu sote. Katika hadhara kama hii, wakati bwana mtume anazungumza na masahaba katika jambo lilowahusu watu wote, Mwenyezi Mungu anasema waumini wa kweli lam yadhhabu, hawafanyi utovu wa adabu wakaanza kuondoka, yani kumfuni msemaji, kumtoa maanani yeye na aseme anayosema, mtu akajiona yuko free, hana pingu si hapo alipo, si mfungwa si hakuwekewa walinzi si, akaona na haja zake mbalimbali, akaondoka ende zake. Basi innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu, hawaondoki hatta yasta'dhinuhu, mpaka kwanza wamtake ruhusa bwana mtume. Mtu afanye discipline, anyanyue mkono wake aage ruksa kwa mtume kwamba mimi nimeshikwa na haja hivi sasa, basi mtume amruhusu kwamba nenda, mambo yaende kwa intidhamu. Huyo mtume kachaguliwa na kapewa cheo kikubwa kwa Waislamu, kapewa cheo kikubwa na Mwenyezi Mungu juu ya Waislamu. Wa innaka lamina al-mursalina ala siratin mustaqim, hakika wewe ni miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu ulio juu ya njia iliyonyooka. Kwa hivyo hutoamrisha ila unaamrisha mema tu. Watu wanapokaa na wewe katika jambo lilowahusu wote hawaruhusiwi wasithubutu kuondoka bila idhini yake mtume. Lam yadhhabu hatta yastadhinuhu, hawaondoki mpaka kwanza wamtake ruhusa mtume. Aya inaendelea, innal ladhina yastadhinunaka, hakika wale wanaokutaka ruhusa ili waondoke mbele yako, ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi, hao ndio wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Fa idha sta'adhanuka li ba'dhi sha'nihim, basi watakapokutaka idhini, watakapokutaka ruhusa kwa ajili ya baadhi ya mambo yao, na wewe mtume tunakwambia fa'dhan, mruhusu, liman shi'ta minhum, umtakaye katika wao. Na kama utamwambia wewe baki kwanza usiondoke, naam, mtu abakie bwana, mtume ndio amemzuia. Uliyemtaka ukamuona ni kweli ana haja kweli, na kwa pale huna haja naye muhimu, unaweza kumruhusu nenda. Wastaghfir lahum Allah, na daima mtume uwatakie maghfira kwa Mwenyezi Mungu hao.
Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe mwenye kurehemu. Aya nambari 63, tunakuja kwenye ile aya tunaitafuta. Kwa nini watu wa sunna wanaiweka falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi? Kwani mambo haya mbona wanatutisha sana hawa? Tutahadhari wanaposema kwa bid'a, tutahadhari nini? Kwani imehusu nani aya hii? Hebu nenda kwenye msahafu katizame asbabu nuzuli kwanza, sio unakamata aya tu. Tayib, tutakwenda kwenye msahafu tukatizame aya, nyuma yake kuna nini, mbele kuna nini, tutaipata kwamba je, inaweza kuwakamata watu wa bid'a aya hiyo au itakuwa imeweka kando, haiwahusu. Aya nambari 63, baada ya 62 hiyo, Mwenyezi Mungu anasema la taj'alu du'a rasuli bainakum, msijalie wito wa mtume baina yenu kaduai ba'dikum ba'da, kama wito wa baadhi yenu kwa baadhi ya wengine. Usifanye amri ya mtume utoikuta ya kwamba iyyakum wa muhdathati lumuri ni sawa sawa na kauli yangu mimi, nitapokwambia kitu usifanye. Hiyo kauli ya mtume ni kauli ya Mwenyezi Mungu hiyo, wama yantiqu anil hawa. Mtume hatamki kwa mapenzi ya nafsi yake katika dini. In huwa illa wahyun yuha, hayakuwa yasemayo ila ni ufunuo maalum aliyofunuliwa na Mola wake. La taj'alu du'a ar-rasul, msijalie wito wa mtume bainakum, kati yenu, kaduai ba'dikum ba'da, kama wito wa baadhi yenu kwa baadhi ya wengine. Qad ya'lamu Allahu, kwa hakika Mwenyezi Mungu anajua, alladhina yatasallaluna minkum, anawajua wale wanaoondoka kwa utoro, liwadhan, wakijificha kwa siri, wakati mtume anazungumza nao katika jambo lilowahusu watu wote. Wanafiki ukizamana pale, hal yarakum min ahad, tunaonekana sasa hivi hapa, akikonyezwa akaambiwa hakuna kitu, thumma nsarafu, wanapenya mmoja mmoja pale, kaondoka mtu pembeni kule katoka, pembeni kule katoka, tahamaki hadhara ya pale, ikiwa ni msikitini, msikiti mweupe, anabakia mtume na akali ya watu. Ndiyo hata katika Suratul Jumua walipofanya uovu huo watu kwa kupatia mali msafara wa biashara, Mwenyezi Mungu aligomba sana, aliwaambia Waislamu, wa idha ra'au tijaratan au lahwa infaddu ilaiha au lahwan infaddu ilaiha watarakuka qaima qul ma inda Allahi khairun min allahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Wa idha ra'au tijaratan, watu wanapoona biashara au lahwa au upuuzi wa kidunia kama ngoma, shangwe lolote lile, ala infaddu ilaiha, ndiyo wanamiminika kufuatia hayo. Watarakuka qaima, na wakakuacha wewe Muhammad umesimama na kutubu. Qul, waambie utovu wa adabu kama huo usifanye tena mara pili. Ma inda Allah, kubaki pale kumsikiza mtume ni kwamba anakwambieni kwa ajili ya yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu akhira, ili mnufaike na akhira. Yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu akhira khairun, ni bora zaidi, min allahwi, kuliko pumbao lile, wa tijara, na biashara ile. Wallahu khairur raziqin, na kama mna wasiwasi na riziki, basi Mwenyezi Mungu ndiyo mbora kuruzuku. Qad ya'lamu Allahu, hakika Mwenyezi Mungu anawajua alladhina yatasallaluna minkum, ambao wanaondoka kwa utoro, liwadhan, wakijificha, wanakwenda wanaponyoka ponyoka mmoja mmoja pale kwenye hadhara ya Mtume. Hapo ndipo kikaja kipande hichi cha maneno, falyahdhari alladhina, basi kwa hivyo na watahadhari wale ambao yukhalifuna an amrihi, wanaokwenda kinyume na amri zake Mtume, an tusibahum fitna, usije ukawafika msiba, fitna katika dunia, adhabu ndogo tu hiyo ni fitna, au yusibahum adhabun alim, au usije ukawapata mtihani mwingine wa adhabu iumizayo. Baada ya aya hii nambari 64 ikaelezea Surat Nur, ala, tambueni, inna lillahi ma fi samawati wal ard, Hakika miliki yake Mwenyezi Mungu yaliyomo katika mbingu na ardhi. Qad ya'lamu ma antum alayhi, Mwenyezi Mungu anayejua yale yote ambayo nyinyi mnayo yamekuhusuni. Wa yawma yurja'una ilayhi, na siku watakaporejeshwa viumbe kwake yeye, fayunabbiuhum bima amilu, atawapa habari kwa yote waliyofanya. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu hujua kila kitu mjuzi. Tizama watu wa sunna wanaogombania mwendo wa Mtume na wakakataza bidaa, wameitia aya hii falyahdhari alladhina, kwamba inawakamata watu wa bid'a, watahadhari na wao kwenda kinyume na amri ya Mtume. Wamekwenda kinyume vipi? Wamefanya mambo ambayo Mtume akishasema kwamba iyyakum wa muhdathati al-umur. Hata kama utasema kwamba aya hii walikuwa wanagombwa wale waliokuwa wakinyanyuka mbele ya Mtume bila ruhusa, basi huwezi kuvua lafdhi ile, ni lafdhu amun, imemkamata mpaka mfanyaji wa ibada ambayo haitokani na Mtume. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anasema khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu mimi tu ibada zenu, kwa mtu mwingine hapana ruhusa. Mimi ndo niloletwa kukufunzeni ibada. Ukijaribu kutumia akili yako kwa ina ubaya gani? Ni kwamba utakuwa umekwenda kinyume na amri ya Mtume pale. Khudhu anni manasikakum, laisa min amri, laisa min amri, laisa min amali. Naam, hakuna amali yoyote allati tuqarribukum ila aljanna, alladhi yuqarribukum ila aljanna, ambayo itakufanya ninyi msogee kwenye pepo, illa qad amartukum bihi, isipokuwa mimi tayari nishaiamrisha amali hiyo. Ukiiona hamna amri yangu, tayari mtu kishakwenda kinyume na amri ya Mtume. Aya hii falyahdhari alladhina inamnyaka moja kwa moja mtu wa bid'a, hana pa kutokea. Na dalili ya kutahadhari kukiuka amri ya Mtume, basi itotoshe tokeo lilotokezea kwenye vita vya Uhud iwe ni lesson, darsa kubwa mno. Kilitokezea nini? Ikiwa aya hii itakuwa inawahusu wale waliokuwa wakiondoka tu. Sasa wewe tizama, kunyanyuka wakati Mtume anazungumza na mtu yuko huru, pengine ana haja ya tumbo imemshika, pengine ana haja ya kiu imemshika, kajiona mtu yuko huru, yuko free kabisa, anaweza akaondoka wote ule. Lakini kwa kuwa si intidhamu nzuri, kwa kuwa si heshima nzuri, wakati mtu mkubwa kama Mtume wa Mwenyezi Mungu anazungumza na masahaba, halafu mtu kunyanyuka mmoja mmoja na kwenda zake, kwa kuwa si heshima nzuri, Mwenyezi Mungu amekasirika nacho kitendo kile. Seuze kuja kufanya jambo ambalo Mtume hakuliamrisha, hakulifundisha, bali amekwisha toa indhari kwamba iyyakum wa muhdathati al-umur. Vipi falyahdhari alladhina, isimtie mbaroni mtu wa bid'a, moja kwa moja hatoki. Tokeo la vita vya Uhud moja kwa moja litatupa sura nyingine kamili. Kukiuka amri ya Mtume ni hatari kwetu. Kwa nini? Antusibakum fitna, usije ukakufikeni mtihani duniani hapa, au yusibakum adhabun alim, au isije ikakupateni adhabu yenye kuumiza. Kwa nini? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Uhud, vita vya pili vikubwa ambavyo Waislamu wamepigana na makafiri, ni kwamba katika vita vile Mtume aliwachagua watu kiasi 50 waliokuwa marksmen, wenye shabaha za kupiga mishare, wasiokosa katika angle ambayo wanapiga. Waarabu wenyewe wakijuana, akawachagua Mtume marksman wa mishare, akawapandisha katika sehemu fulani katika Uhud, akawaambia, nyinyi vita vyote mnavyo nyinyi, sisi tunakwenda na shangwe pale bondeni, lakini kazi yote mnayo nyinyi. Nyinyi ndio defense yetu, msifanye zaya zaya hapa, msije mkachezea shilingi kwenye shimo la choo. Defense yetu ndo nyinyi. Goli letu hili litaweza kutobolewa mara moja kama ukuta wetu huo nyinyi mtafanya maskhara. Mnakuwekeni hapa nyinyi kwa ajili hawa wasije wakazunguka kwa nyuma wakapanda kwenye sehemu hii, kwani hii ndio njia pekee iliyobakia. Wakipanda hapa watatuvuruga vibaya uwanjani pale. Nyinyi msiteremke, mkiona tunashinda au tunashindwa, lenu nyinyi ni kungojea amri ya mkubwa wenu tu. Mnakuwekeeni mkubwa wenu fulani hapa, huyu atapata amri kutoka kwangu mimi.
Ukifika wakati wa kuteremka, nitakwambia shukini. Hata mkiona tunashinda vita, msishuke hapo, kaeni hapo hapo, vita vyote mnavyo nyinyi. Tizama aya inavyooana sasa. Khairu ma yufassiru bihi alqur'ana alqur'anu au adhabun alim. Ni kwamba kama utaona hili lilikuwa ni tokeo la kuondoka kwa mtume bila ruhusa yake, basi tizama pahala pengine mtume alipovunjiwa amri yake, nini kilitokea? Ni kwamba vita vimeanza, ikawa ushindi unakwenda moja kwa moja kwa Waislamu kama vita vya Badri vilivyokuwa. Wanawakata vichwa pale na malaika ndio washashuka, wanawasaidia Waislamu. Makafiri wanajiona wateketea, wanawafeka vichwa, halafu huko juu ya mlima wakaanza kutia mambo sasa. Mnajua nini? Tuko peke yetu hapa, 50 kidogo tu, wakatujia kwa ghafla hapa, wakatuvamia, tutaweza wapi sisi? Kumbe maneno yale yalikuwa wanataka wapate sapoti pale pale juu. Washaona kwamba vinaokotwa vitu chini kule, ni mali, dhahabu. Makureishi washakuwa wanatupa vitu pale sasa, wanaona ta ndo yale yale, tukimngojea mtume kugawa itakwenda kwa mayatima na masikini na ibnu sabil, na sisi tulioshiriki kwenye vita tutaondokea patupu. Wakaanza kuyafasiri maneno Mtume, hamkumuelewa nyinyi. Yule kazungumza kikubwa, mtu mzima anapozungumza huwa anazungumza kikubwa kubwa jamaa. Yule katufumbia macho hivi akatwambia, mkiona tena mambo ya Allah, hamkufahamu nyinyi, twendeni. Ala, mbona walishuka wote wakabakia wachache pale juu ya mlima, wakateremka kufuatia kitu chini kule. Matokeo yake wakati ule Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu bado hakusilimu, Ikrima mtoto Abu Jahl hakusilimu, na wale walikuwa ndio makomando wakati huo. Waliona pana mwanya pale sehemu ambayo ilikuwa ikiwapa tabu, sasa pamepungua kidogo ile kasi ya mishale. Wakatizama tizama kuona kwepesi, ni kwamba wakawazungukia watu wachache waliobakia pale, wakawalaza kwanza wote hawapo, upanga wote. Wakateremka sasa na wakawapigia sign wenzao, pitieni kwa huku. Kundi la makafiri sasa likapanda kwenye njia ile. Tahamaki, Waislamu wanapigwa uwanjani nyuma na mbele, mbele wanapigwa, nyuma wanapigwa, wakaanza kutimka mabio. Kitendo hichi kilisababisha kumpigisha Mtume wa Mwenyezi Mungu, kapigwa kaanguka chini kwenye shimo, ukatoka usiahi wa makafiri, Muhammad qad mata, kisha kufa adui yetu. Waislamu waliposikia kauli hii walifadhaika mno, hata wale wenye imani nzuri waliamua kwanza kwenda mbio, tukajua shauri la baadaye. Mtume yuko chini pale anatoa sauti na waita ni hai, ni hai, lakini wapi? Tuangalie sasa matokeo haya. Mwenyezi Mungu anazungumza, ingawa wakati hauturuhusu kukaa kitako kueleza, lakini tutajitahidi ili kuzipa uzito hizi aya. Wewe msikilizaji au msomaji, huenda ukawa unapata taabu, unaona unayumbishwa katika dini. Hawa wanasema hichi kitu bidaa, wanakamata aya za Qur'ani ndio ushahidi wao, na wale wakikaa kwenye TV vile vile wanazungumza ile ile dini na wanataja aya za Qur'an ndio ushahidi wao. Sisi tufate wapi jamaa? Ni kwamba nitakusaidia sana jambo hilo ili uwe makini. Mwenyezi Mungu anaizungumza habari hii kwenye aya nambari 152 suratu Ali Imran, ili uelewe ule uzito na ukubwa wa kwenda kinyume na amri ya mtume popote, sio kuondoka tu wakati mtume anazungumza, wala sio amri ya vitani tu, vita vya Uhud, hata kufanya jambo ambalo mtume kishatia tamko lake ni kwamba msiba ule utatokea. Mwenyezi Mungu anasema walaqad sadaqakumullahu wa'adahu, na kwa hakika Mwenyezi Mungu alikwisha kukusadikishieni waadi wake, ahadi yake, miadi yake, kwamba nyinyi mtashinda tu. Idh tahsunahum biidhnihi, kumbukeni mlipokuwa mnawafyeka vichwa vyao makafiri kwa amri yake Mwenyezi Mungu.
Mambo haya yaliendelea hivyo kwa uzuri sana. Wakati watu wanakaa kwenye amri ya Mtume, mambo yalikwenda hivyo vizuri, hata idha fashiltum, mpaka mlipoanza kuregea juu mlima pale, watanazatum fil amri, na mkaanza kubishana mkagombana katika amri ya Mtume, tushuke tusishuke. Watu wanaiawili kauli ya Mtume, hamkumfahamu, kazungumza kitu kizima, hamkumwelewa vizuri. Mlimuona pale anafumba jicho moja, yani anazonga kikubwa. Hata mkiona mambo mazuri teremkeni tena. Nyie hamkuona wengine, wewe ukuona, na mimi nimeona hivyo hivyo, basi twendeni sasa. Taka mpaka saa ngapi? Hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaitum, mkaamua kuasi sasa, mkaasi amri ya Mtume. Min ba'di ma arakum ma tuhibbun, baada ya Mwenyezi Mungu kukuonyesheni yale mnayoyapenda zaidi kuliko chochote. Mali bwana, roho zenu ziko kwenye mali nyie watu. Tushapata kujulisha watu wajuane. Minkum, miongoni mwenu, man yuridu dunya, wanapatikana wanaotaka dunia zaidi. Wa minkum man yuridu al-akhirah, na miongoni mwenu wapo wanaoitaka akhira vile vile. Thumma sarafakum, kisha Mwenyezi Mungu akakugeuzeni nyinyi kuwa ni washindi, anhum, kutokana na wao. Ushindi akawapa makafiri Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Liyabtaliyakum, ili akutieni adabu. Hamna adabu nyinyi. Mtume kishasema, halafu wasema na mimi nimestahsan. Kwani na ubaya gani? Tumestahsan wenyewe nzuri mno, tunatoa mawaidha kwenye maulidi, tunawasaidia mayatima siku ile nini. Mtume kashakwambia usizue katika dini, ni kwamba usizue, utakuja kutiwa adabu na Mwenyezi Mungu, na adabu tushatiwa bwana. Tuko tunaishi kwenye adabu ya Mwenyezi Mungu, mambo ya bidaa bidaa. Tuko hali mbaya sana Waislamu, hatuna vyuo vya Qur'ani, hatuna walimu, hatuna chochote. Shilingi mbili mbili zile, laitani kama ingelikuwa tokea siku hizo tunachanga kwa ajili ya mambo yaliyotuhusu Waislamu, yale mambo yaliyoamrishwa ya Qur'ani, tungelikuwa watu wengine hivi sasa. Matokeo yake wakaenda skuli, watoto wanakaa chini, vyuoni mtoto anasota mpaka anaona balaa gani hili, bora nikimbie chuoni. Alimradi tuko katika hali ambayo Mwenyezi Mungu liyabtaliyakum, kisha kutia adabu zamani. Kwa nini? Tumekhalifu amri ya Mtume. Liyabtaliyakum wa laqad afa ankum, Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika amekusameheni tokeo hilo kwa rehema zake, yawacheni yale msirejee tena. Wallahu dhu fadlin ala almu'minin, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kwa waumini. Aya ya mbele yake ikaendelea, idh tus'iduna, kumbukeni mlipokuwa mnakwenda mbio, mnapanda majabali, hamsikii kitu, wakati vita vishageuka, ushindi ushakuwa makafiri. Wala taluna ala ahadin, wakati huo hamumsikilizi yoyote anaokuiteni. Wa rasul, na mtume yuko chini anagaragara. Kuna watu kiasi cha 12 walimwekea defense mtume, ikawa makafiri hawezi kuingia, wanamtaka rohoni wamtoe. Anagaragara binafsi ya kofia ya chuma aliyokuwa kavaa imemzama chuma kwenye taa ya taabani. Anavuta mtu wa kwanza, asema siwezi, na kuonea huruma, unaumia mtume. Anavuta wa pili, asema haitoki misumari. Abu Ubaida bin Jarrahi akaamua kutumia meno, akabana vyuma kwa meno. Alipofanikiwa kutoa vile vyuma kwenye tai za mtume, meno yake ya mbele yaling'oka naye vile vile pindu chini. Kosa liko wapi? Ni kwamba watu wamevunja amri ya mtume. Bwana, kutakuwa na mambo mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama na maulidi haya. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida yawmaidhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula law tusawwa bihim al-ard wala yaktumuna Allah haditha idh tus'iduna wala talwuna ala ahadin, wakati huo hamumsikilizi yoyote. Warasulu yad'ukum, mtume anagaragara chini pale anakuiteni kwa majina, fulani unakwenda mbio, niko hapa. Fi ukhrakum, anakuiteni nyuma yenu. Wapi? Mwenyezi Mungu anasema fa athabakum ghamman bighammin, akakulipeni huzuni kwa huzuni, machungu kwa machungu. Likai la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum, ili msihuzunikie yale yote ambayo yanakupoteeni duniani. Mali nini bwana, hapa mko katika kazi nyingine, vitani. Wala ma asabakum, wala yale yanakufikeni.
Aya zikaendelea kama hizo. Inshallah bado tunaishi katika maudhui hii mpaka watu wastafidi barabara, mpaka mtu shaka imwondokee, ajue upande gani uliosimama juu ya haki. Halafu inshallah tutazibainisha zile aya walizozikamata watu wa bid'a, wanasema kwamba maulidi yetu ni kweli, ndio hii ni sunna, hii ni vizuri, kwani Mwenyezi Mungu amesema na kadha kadha kadha. Inshallah darasa ijayo tutazizungumza aya za upande wao, tutizame zinawaunga mkono, zina wafiki, au wameiba kwenye Qur'ani aya za Mwenyezi Mungu wakapeleka katika mambo watakao wenyewe, wala haziwafati aya zile pale. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na, Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman. Nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaa'an min kulli da'in, wa na'udhu bika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min du'a'in la yusma' wa min nafsin la tashba' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma waffiqna lima tuhibbuhu wa tarda. Allahumma faqqihna fi ddin وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. فيا أيها الإخوة المؤمنون، ndugu Waislamu, tukiwa katika darsa adhim, darsa kubwa mno, darsa ya kuzungumzia juu ya hitilafu za Waislamu. Ni darsa kubwa mno, muhimu sana, kwani umma huu hautakiwi uwe na ikhtilafu, watakiwa uwe ni umma mmoja tu, unafuata kitabu kimoja, unamfuata mtume mmoja, na wawe wameshikamana na nguzo moja tu.
Inapotokezea kubishana wao kwa wao, inakuwa ni udhaifu mkubwa kwa umma huu, na inakuwa ni mwanya kwa maadui wa Kiislamu kuweza kuchukua wale panzi ambao wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Mfano wa maadui hao inakuwa kama ni kunguru, na sisi tunakuwa kama ni panzi pale tunapoteta, tunapogombana sisi kwa sisi, hususan cha kugombania ikiwa hakitokani na Mwenyezi Mungu, hakitokani na mtume wa Mwenyezi Mungu, hakitokani na makhalifa waongofu wa Mwenyezi Mungu, hakitokani na makhalifa waongofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakitokani na masahaba wala matabiina. Itakuwa ni unyonge mkubwa kuona tunagombana katika jambo hilo. Ni bora jambo lenyewe kwanza ikawa ni aya ya Qur'ani au hadithi ya Mtume, kila mmoja ikawa anaifahamu yake, pengine ingelikuwa afadhali kidogo. Lakini jambo lenyewe la kugombaniwa ni kwamba halimo. Basi katika darasa hii kubwa ambayo ni muhimu sana, upande huu wa watu waliopigania mwendo wa Mtume na kujitahidi kuzuia khurafati, bid'a, mambo ya uzushi, upande huu hauna matusi, na anaambiwa kila aliyeko upande huu ni mwiko kutoa lafdhi yoyote chafu. Lafdhi za matusi watoe watu wa upande mwingine tu. Sisi tunakwenda juu ya nukta, tunakwenda kwenye hoja, tunakwenda kwenye dalili. Matusi watoe watu wa upande wa pili. Sisi kwetu tunasema kama alivyosema Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume, khudhil afwa, Muhammad, shikamana na tabia ya kusamehe, wa'mur bil urfi, na shikamana na jambo la kuamrisha mema tu, wa a'rid 'anil jahilin, wapuuzilie mbali wajinga. Wakitoa matusi basi wewe kwako ni kwamba wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Upande huu hauna matusi, na lazima mtu awe anaweka tempa zake chini, kwa sababu unapozungumza na mlevi, mlevi huwa anajua anachokifanya kuwa ni kibaya, hataki hata mwanawe alewe. Unapozungumza na mtu kwamba anazini, mzinifu huwa anajua anachokifanya ni kibaya, hamtaki binti yake vile vile aziniwe. Lakini unapozungumza na mtu kwa jambo aliloliamini kwamba anafanya kheri, hapa pana kazi ngumu sana hapa. Huenda mtu akahamaki akatoa ufidhuli. Sasa ndugu Waislamu, tukiwa katika darsa adhim, darsa kubwa mno, darsa ya kuzungumzia juu ya hitilafu za Waislamu ni darsa kubwa mno, muhimu sana, kwani umma huu hautakiwi uwe na ikhtilafu, watakiwa uwe ni umma mmoja tu, unafuata kitabu kimoja, unamfuata mtume mmoja, na wawe wameshikamana na nguzo moja tu. Inapotokezea kubishana wao kwa wao, inakuwa ni udhaifu mkubwa kwa umma huu, na inakuwa ni mwanya kwa maadui wa Kiislamu kuweza kuchukua wale panzi ambao wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Mfano wa maadui hao inakuwa kama ni kunguru, na sisi tunakuwa kama ni panzi pale tunapoteta, tunapogombana sisi kwa sisi, hususan cha kugombania ikiwa hakitokani na Mwenyezi Mungu, hakitokani na mtume wa Mwenyezi Mungu, hakitokani na makhalifa waongofu wa Mwenyezi Mungu, hakitokani na makhalifa waongofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakitokani na masahaba wala matabiina.
Itakuwa ni unyonge mkubwa kuona tunagombana katika jambo hilo. Ni bora jambo lenyewe kwanza ikawa ni aya ya Qur'ani au hadithi ya Mtume, kila mmoja ikawa anaifahamu yake, pengine ingelikuwa fadhali kidogo. Lakini jambo lenyewe la kugombaniwa ni kwamba halimo. Basi katika darasa hii kubwa ambayo ni muhimu sana, upande huu wa watu waliopigania mwendo wa Mtume na kujitahidi kuzuia khurafati, bid'a, mambo ya uzushi, upande huu hauna matusi, na anaambiwa kila aliyeko upande huu ni mwiko kutoa lafdhi yoyote chafu. Lafdhi za matusi watoe watu wa upande mwingine tu. Sisi tunakwenda juu ya nukta, tunakwenda kwenye hoja, tunakwenda kwenye dalili. Matusi watoe watu wa upande wa pili. Sisi kwetu tunasema kama alivyosema Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume, khudhil afwa, Muhammad, shikamana na tabia ya kusamehe, wa'mur bil urfi, na shikamana na jambo la kuamrisha mema tu, wa a'rid 'anil jahilin, wapuuzilie mbali wajinga. Wakitoa matusi, basi wewe kwako ni kwamba wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Upande huu hauna matusi, na lazima mtu awe anaweka tempa zake chini, kwa sababu unapozungumza na mlevi, mlevi huwa anajua anachokifanya kuwa ni kibaya, hataki hata mwanawe alewe. Unapozungumza na mtu kwamba anazini, mzinifu huwa anajua anachokifanya ni kibaya, hamtaki binti yake vile vile aziniwe. Lakini unapozungumza na mtu kwa jambo aliloliamini kwamba anafanya kheri, hapa pana kazi ngumu sana hapa. Huenda mtu akahamaki akatoa ufidhuli. Sasa wewe mwenye kulingania wataka uwe na busara sana, uwe ni mtu ambaye hamaki zako ziko mbali kabisa, zisiwe karibu. Wakipanda kwenye majukwaa yao wakitukana, sisi kwetu ni kuzungumza kwenye nukta tu. Matusi upande huu kabisa hautakiwi. Hawezi mtu kujizuia na hayo, basi bora anyamaze kimya. Lakini matusi upande huu ni mwiko kabisa. Katika kuendelea kutoa hoja juu ya haya mambo ya kusherehekea siku aliyoondoka Bwana Mtume duniani, lakini watu wa upande wa pili hawahitaji siku hiyo, wao wanasherehekea siku ya kuzaliwa. Lakini kwa bahati siku ile ya mfunguo sita tarehe 12 ndiyo siku aliyoondoka Bwana Mtume duniani, na ndio siku iliyo katika wahi katika ardhi, ni siku ya msiba mkubwa mno kwa Waislamu. Wenzetu wanasherehekea siku ile, na sherehe ndio sherehe, lazima itagharimiwa. Sherehe ndio sherehe, yataka maandalizi. Kupoteza wakati, kupoteza mali ni jambo ambalo ni msiba mkubwa mno mara pili huo kwa Waislamu, kupoteza mali zao katika jambo ambalo halimo kwa dini yao. Katika darasa iliyopita tulikuwa tukizungumzia aya ambazo wanaziegemea watu wa sunna, watu wanaopigania mwendo wa Mtume, aya ambazo wanaziegemea kwamba ndo aya za kuhujumu khurafat, aya za kuhujumu bid'a. Tukaizungumza ile iliyoko katika sura Al-Hashr, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Na baadaye Mufti Abdul Aziz bin Baz katika makala yake aliyoyatoa dhidi ya maulidi ameweka aya nyingine, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun ila al-aya. Hiyo tukaizungumza katika darasa iliyopita, na tukasema katika darasa inayofuata tutaziangalia zile aya ambazo wanaziegemea watu wa bid'a, ashabul bid'a, watu wa upande wa pili, aya ambazo wanaziegemea kuthibitisha kwamba lile walifanyalo ndilo na limetoka ndani ya Qur'ani. Hapa itakuwa pana mushkili mkubwa Ikiwa wengine wanasema jambo hili si sunna, si fardhi, bali ni uzushi, wanatumia aya za Qur'ani na hadithi za Mtume kuthibitisha hayo. Halafu watokee watu wengine waseme kwamba sisi tunathibitisha kwamba hii ni fardhi au hii ni sunna, dalili yao pia ile ikawa ni Qur'ani hiyo hiyo, itakuwa ni jambo mushkil mkubwa. Kwenye Qur'ani hakuna tanaqub, hakuna maneno ambayo yanapingana wenyewe kwa wenyewe, ni maneno safi kabisa. Likikatazwa basi linakatazwa na aya zote, na likiamrishwa basi linaamrishwa na aya zote. Kwa hivyo katika dalili ya Qur'ani ambayo wanaisimamia watu wa khurafati kwamba yale wanaoyafanya ya kusherehekea kama wanavyodai wenyewe siku ya kuzaliwa Mtume, lakini sisi tunaiona ni siku aliyotoka Mtume duniani. Aya walioegemea sana wanasema kwamba Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani. Hawa watu wanapinga nini hawa? Hata hawaoni kwenye Qur'ani. Qur'ani imesema waziwazi, kwa Qur'ani imesema fabidhalika falyafrahu, basi kwa jambo hilo, yani dhalika ya hapo wanaipeleka moja kwa moja katika birthday, kumsherehekea Mtume kuzaliwa kwake. Falyafrahu, watu na wafurahi, wanakamata kipande hicho tu cha aya. Sasa kwa watu wengine inakuwa wanapata tabu, ikiwa hii ni dalili ambayo imetolewa ndani ya Qur'ani, ilibidi ifanyiwe research, aya iko wapi hiyo? Na bahthi ikifanywa, basi alhamdulillah haichukui muda mrefu inakamatwa aya. Alhamdulillah haichukui muda mrefu, aya tutaigundua iko pahala gani. Fabidhalika falyafrahu. La kama tutajitia sisi kuihama Qur'ani, tuingie kwenye kikundi cha wale mtume aliyosikitika kwa Mola wake aliposema, ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, basi itatupa tabu aya hii kuipata iko wapi, na tutabaki vipofu tuwaona kwa khurafat, nao pia wametoa dalili fabidhalika falyafrahu. Kwa hivyo tufurahie, tufurahie siku ya bwana mkubwa, siku ya mtume, twamswalia mtume, twafanya maulid. Aya ya Qur'ani ipo, fabidhalika falyafrahu. Inabidi lazima tuiende aya hiyo, kwa sababu watu wa sunna wameshatwambia kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu amesema wama atakum rasulu fakhudhuhu. Tulipoiendea aya ile tumeikuta munasaba sawa sawa, ni lafdhu ya amun, ingawa aya iteremka kwa mujibu wa ngawira ya vita ya Suratul Hashr, kwa mujibu wa fai, lakini lafdhi hiyo mlango ukitajwa kwenye kitabu wa kuhimiza sunna ya Mtume na tahdhiri anil bid'a, basi maulama wote aya hii lazima waiweke mbele, wama atakum rasul, na wao wote wanaijua ipo katika sura gani, wanaielewa kwamba ni lafdhu amun. Fungua kwenye Fiqh Sunna, fungua kwenye Bulugh Marami, fungua kwenye Riyadh Salihina, fungua kitabu chochote katika mlango ambao unahimiza kufuata sunna na kutoa tahadhari ya bid'a, utaikuta wama atakum rasul iko pale. Pia aya tuliyotaja falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi ni aya munasaba moja kwa moja. Mwenyezi Mungu anatoa tahadhari, wa tahadhari watu wenye kwenda kinyume na mwendo wake Mtume na amri yake Mtume. Hapo hapajakusudiwa wale wanaoondoka mbele yake tu wakati anahutubu, bali kuvunja amri ya mtume yoyote ile. Sasa tukiitafuta aya hii fabidhalika, anasema fabidhalika falyafrahu qul bifadlillahi wa birahmatihi, yani kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu na kwa rehema yake. Fabidhalika falyafrahu, kwa jambo hilo basi na wafurahi watu. Watu wa bid'a wanasema hapa ndipo pa kusherehekea maulidi hasa, aya imesema hivyo. Tukiitafuta aya hii tunaikuta katika surati Yunus, aya yenyewe iko katika nambari 58, na tunasema kwamba ukitaka kuifahamu aya ya Qur'ani madhumuni yake, Ili upate faida, inahusiana na jambo gani na utaipeleka wapi mpaka ikuelekee. Siku zote angalia nyuma yake kuna nini na mbele yake kuna nini, utaipata aya hiyo madhumuni yake iko katika maudhui gani. Si jambo la busara kabisa mtu kuogelea kwenye bahari ambayo la sahila lahu. Alquranu bahrun la sahila lahu. Kitabu cha Mungu hichi Qurani ni bahari ambayo haina ufukwe, hakuna pa kupumzikia. Akishaingia mtu chumvini humo, basi ataka muogeleaji aliyekuwa mahiri sana. Akichoka kupiga stroke anakwenda frog, akichoka frog atalala chali, alimradi azuie pumzi asizame, aweze kuogelea juu ya maji huko kalala. Akichoka hivyo apige mwogeleo mwingine mpaka afike salama na kwenda, kwa sababu bahari yenyewe haina ufukwe. Akiingia mtu katika bahari hii kwa kuchomoa kipande cha kitu tu, basi atakuta yale maji ndiyo yatakayomzamisha, na mfamaji huwa anayavamia yale maji yenyewe ndiyo yakamata yamzamishe. Kukamata kipande hichi cha aya ni kuzama mtu wa bid'a, kwa sababu maulidi hayapo hapo. Nyuma ya aya hii maneno yameanzia hivi: ya ayuha nnasu, kwenye aya nambari 57 ya sura Yunus. Mwenyezi Mungu anasema ya ayuha nnasu, enyi watu, qad jaatkum maw'idhatun min rabbikum, kwa hakika yamekujieni mawaidha, maonyo. Sidhani kama kuna Muislamu ambaye atapata tabu kuhusu neno mawaidha imekusudiwa nini hapa. Sifikiri kabisa kwamba mtu anababaika hajui mawaidha ya hapo ni kitu gani, ende moja kwa moja aseme kwamba kilichokuja pale ni sherehe ya Maulid mfungo sita. Qad jaatkum maw'idhatun, almaw'idha huwa alquranul karim. Moja kwa moja mawaidha hapa yaliyokuja kwetu ni Qur'ani tukufu. Enyi watu, tena Mwenyezi Mungu hazungumzi na Waislamu peke yao, anazungumza na watu wote dunia nzima. Qad jaatkum maw'idhatun min rabbikum, kwa hakika yamekujieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu, wa shifaun, na pia ndani yake mna dawa. Dawa ya nini? Lima fi suduri, kwa madhambi yaliyomo ndani ya vifua, kwa maradhi yaliyomo ndani ya nyoyo. Basi Qur'ani itakuwa inafanya kazi maalum ya kusafisha uchafu alionao mtu pindi akisomewa, akifasiriwa, aelekezwe dhiki yake ilipo iko wapi. Kama haamini Mwenyezi Mungu sawasawa, anaamini kwamba kuna mizimu, basi Qur'ani itamtosha kuwa ni dawa kwake, kumwondolea uchafu wa imani alionao, maradhi ya unafiki, maradhi ambayo yanapita ndani ya vifua vya binadamu. Qad jaatkum maw'idhatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa huda, na ndani yake mna uongofu, wa rahmatun, na rehma, lilmu'minina, kwa ajili ya wenye kuamini. Basi kwa hivyo mtu na aamini ili aipate rehma hiyo, ili apate uongofu huo, ili apate dawa hiyo, ili aonyeke kwa mawaidha hayo. Hiyo ni aya nambari 57 ya surati Yunus. Baada ya aya hiyo iliyosema qad jaatkum maw'idhatun min rabbikum na kutaja sifa ya mawaidha ya nini ndani yake, ni kwamba aya iliyokuja 58 ndiyo ikasema qul Muhammad, basi waambie watu, bifadlillahi, kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu kuwapelekea watu maneno ikawa anazungumza na viumbe vyake kwa kitabu. Hiyo ni fadhila kubwa ya Mwenyezi Mungu. Walau shaa Allahu la a'natakum, na Mwenyezi Mungu angetaka angekuacheni hivyo hivyo bila ya mwongozo wowote, lakini Mwenyezi Mungu kwa rehema zake hakutuacha katika ardhi hii tutumie akili zetu kwa jambo lolote. Ametupelekea mwongozo akasema, utakapokujieni uongofu kutoka kwangu mimi, Basi faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, yoyote atakayefuata uongofu wangu hapatakuwa na hofu juu yake wala kuhuzunika. Qul, Muhammad waambie, bifadlillahi, kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu. Fadhila ya Mwenyezi Mungu hapo itakuwa ni nini? Ni yale tuliyoyataja kwenye aya iliyopita, qad jaatkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahma liqaumin yu'minuna, qul bifadlillahi wa birahmatihi. Basi waambie kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu hiyo na kwa rehema yake, fabidhalika, basi kwa jambo hilo la kusemeshwa na Qur'ani, falyafrahu, watu na wafurahie, wana kitu kikubwa sana, wana jambo kubwa sana, kwa sababu ya kwamba wao wana kitabu cha Mungu kinawasemesha, basi wana jambo kubwa sana. Awalam yakfihim anna anzalna ilayka alkitaba yutla alayhim, haiwatoshi watu kuwa ni hoja, haiwatoshi watu kujiona kama wamerehemewa na Mwenyezi Mungu sana, ya kwamba tumeteremsha sisi kwako Muhammad kitabu yutla alaihim, watu wanasomewa kitabu, fabidhalika falyafrahu. Basi kutokana na fadhila ya Mwenyezi Mungu hiyo na rehema yake hiyo ya kitabu cha Qur'ani, kwa jambo hilo watu na wafurahie sana, kila mmoja afaharike Muislamu kujiona kwamba ana buku linalomuongoza, ana kitabu kinachomuongoza, ana maneno ya Mwenyezi Mungu. Tena furaha yenyewe basi ajaribu kuyatia kifuani maneno ya Mwenyezi Mungu ya hifadhi, ayashangilie, ayapende, na awe anatafuta kujua maana yake kwenye kila aya, kwenye kila sura. Maana Mwenyezi Mungu amesema tufurahi sana maneno haya. Tena akasema huwa kitu hicho, yani hiyo Qur'ani, khairun, ndiyo bora zaidi, mimma yajma'un, kuliko yale yote wanayoyakusanya watu duniani. Duniani watu wanakusanya mali, si bora kuliko kitabu hichi. Duniani watu wanakusanya kupata watoto wengi, si bora kuliko maneno haya kuyajua na kuyafuata maneno haya. Duniani watu wanakusanya ufalme, wanagombania. Mtume anasema innakum satahrusuna ala al-imarat, nyinyi mtakuwa mnagombania ukubwa, lakini ukubwa huko si bora. Wasatakunu nadamatan yawm al-qiyama, utakuja kuwa ni majuto siku ya Kiyama. Pigania kuijua Qur'an al-Karim, ujue maana yake, uihifadhi, uifuate. Huwa khairun, kitu hicho ndiyo bora, mimma yajma'un, kuliko yale wanayokusanya. Yako wapi hapa maulidi ya Mtume? Kwa aya mbili hizo, ikiwa fabidhaa qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, iko wapi hapa birthday ya mtume yoyote kufanyiwa? Na aya hii imeshuka, wallahi alazim, mtume akielewa kaambiwa nini katika aya hii, na pia maswahaba wake walifahamu kimezungumzwa nini hapa. Hakupatikana mtume kufanya birthday ya mtume yote katika wa mitume waliotangulia kabla yake, wala yeye mwenyewe kujifanyia, wala sahaba kushughulika na birthday ya mtume huyo, wala khalifa wala matabi'i tabi'ina. Kije kizuke kitendo katika karne ambazo zimemalizika tatu bora zote, baada ya miaka 500, kije kizuke kitendo, halafu kije kiwe ni ibada, kije kitolewe ushahidi ndani ya Qur'ani. Wapi kitapita bwana, nafasi ya kipati. Lakini watu wanapotajua za Qur'ani, kwa wale wasiojua kitabu cha Mungu huona dalili kumbe zipo bwana, watu wana mategemeo yao bwana, wana nini hawa kupinga kila kitu bwana. Fabidhalika falyafrahu, kaja shekh fulani hapa, shekh fulani hapa, basi wao watakuwa wanajua nini? Wao ndo sawa sawa na Misri aliyopanda juu TV, wao ndo sawa sawa na mtu. Hapana bwana, na wewe Muislamu nawe vile vile una nafasi yako, ingia ufanye bahthi. Akisema fabidhalika falyafrahu, ameshakupa kazi kubwa huyo, maana amezungumza kitabu cha Mungu sasa, na kitabu cha Mungu ni chetu sote, si cha watu maalum. Hakikuletwa kwa watu maalum, ndo hao hao wanajua, wengine wasijue. Kitabu hichi ni cha kila Muislamu. Dhalika alkitabu la raiba fihi, hicho kwako Muislamu ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Kwa hivyo ni uongofu kila mtu.
Qul bifadlillahi wa birahmatihi, hiyo ndio aya yenyewe ambayo wameegemea kwamba ni dalili ya Qur'ani ya kutoa ushahidi kwamba wanachokifanya wamekitoa ndani ya Qur'ani. Mbele ya aya hii kuna aya gani nyingine? Mwenyezi Mungu anasema katika aya 59 ya sura Yunus, ili uelewe ile fabidhalika falyafrahu inazungumza nini. Baada ya Mwenyezi Mungu kusema aya ya nyuma, qad jaatkum maw'idha, halafu katikati ikaja qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un. Aya nambari 59 Mwenyezi Mungu anamwambia tena mtume wake, qul Muhammad, waambie, araaitum, mnaonaje? Basi kisha sema fabidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un. Anawaambia tena sasa aya mbele yake, araaitum, mnaonaje, ma anzala Allahu lakum min rizqin, katika yale aliyokuteremshieni Mwenyezi Mungu kwenu katika riziki. Hii vyakula hivi nyinyi msofuata uamuzi wa Mwenyezi Mungu, tumekwambieni kwamba bifadlillahi wa birahmatihi huwa khairun. Kwa kitu gani hicho? Kad jaatkum mau'izatun, nyinyi ilikuwa mtoe kila habari yenu humo ndani ya mauidha, kwa sababu ndo kitu bora kuliko chochote ambacho binadamu wanakusanya duniani. Sasa mnaonaje? Ma anzala Allahu lakum min rizqin, katika vile alipokuteremshieni Mwenyezi Mungu katika riziki. Riziki hizi nyinyi msofuata kitabu cha Mungu, faja'altum minhu haraman wa halala, nyinyi wenyewe bila uongozi wa Mwenyezi Mungu mkajaalia katika riziki hizo kwa akili zenu, hichi ni haramu na hichi ni halali. Umepata wapi? Kakwambia nani kwamba umtie alama mbuzi huyu asiliwe kwa sababu mtu ameshakusudia mizimu yake? Kakwambia nani? Kuchinjia damu mashetani, kakwambia nani? Mnaonaje katika vile alivyokuteremshieni Mwenyezi Mungu katika riziki mnazokula hizo, nyinyi wenyewe mkajaalia katika riziki hizo, hii ni haramu na hii ni halali. Qul, Muhammad, hebu waulize, Allahu adhina lakum, je, ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyekupeni idhini hiyo ya kuharamisha na kuhalalisha? Am ala Allahi taftarun, au juu ya Mwenyezi Mungu mnazua uongo nyie? Umeona maneno kama tano hayo sasa utajua hasa ni kitu gani kilichokuwa kinazungumzwa katika aya qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Wewe nenda nyuma yake aya hiyo, uende na mbele yake, usije ukachukua kipande, asiyatokea mtu akanyokoa kipande ambacho amekiona hichi ni kitanielekea katika mambo yangu, ikawa ndio chama koja. Abadan. Qur'ani si kitu cha kumeguliwa pahala hivi, hata mnyama bwana. Sheria ya Kiislamu ni kumchinja bwana, kumchinja hasa damu imwagike. Ni kosa kubwa sana kunyokoa paja la ng'ombe wakati mwenyewe yu hai, alafu ukasema kwamba una kitoweo. Una kitoweo bwana, ni mzoga kabisa. Mtume anabainisha hayo, anasema ma qutia min albahimati wa hiya hayyatun fahuwa mayitun, kitakachokatwa katika mnyama, ikiwa ng'ombe, mbuzi, ngamia, kondoo, na hali ya kuwa mwenyewe mnyama yu hai, basi kipande cha paja hicho ni maiti, mzoga hicho, si kitoweo hicho. Na mwenyewe utajiona kwamba namnusuru msimchinje kwanza, kwa leo nitanyofoa tu pande la paja na ngojea tena shughuli ya mwanangu tuje tustarehe kweli kweli. Hapana, itabidi kunyokoa kipande cha paja hicho umchinje mzima. Na Qur'ani hutaweza kunyofoa kipande cha maneno, itabidi yote nzima uipate aya na nyuma yake kuna nini, mbele kuna nini. Hapo ndipo aya unaweza kuinasibisha na jambo lako unalotaka mwenyewe, sio useme Mwenyezi Mungu ameshasema kwenye Qur'ani. Nini? Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, fawailun lilmusallina. Tumezungumza darasa lililopita. Kipande cha aya hichi huenda ukamkuta mlevi anajivuna ya kwamba adhabu kali wataipata wenye kuswali, na yeye hayumo kwa hasali. Lakini ni kweli kabisa hiyo? Wenye kuswali gani hawa ambao adhabu kali itawaandama?
Nyuma ya aya kuna maneno na mbele kuna maneno yanambainishia mwenye kusali gani ambaye ataadhibiwa. Mwingine atakwambia nani kaharamisha ulevi? Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema mwenyewe, akawaambia watu wake peponi, kulu washrabu, kunyweni, kuleni na kunyweni. Kuleni na mnywe. Naam, kutaliwa huko na kutanywewa huko, lakini ulevi gani? La yusaddauna, watu hawataumwa na kichwa kwa ulevi huo, wala yanzifun, wala haitowaondoshea akili wakawa wanasema maneno ya porojo ovyo. Maneno ya hapo utabidi uyapate nyuma kunazungumzwa nini na mbele kunazungumzwa nini, ndio utapata kulu washrabu hanian inakusudia nini. Kwa hivyo unawakamata mara moja watu wa khurafati wanapoingia kwenye Qur'ani ni nzuri sana, kwa sababu wanataja dalili ambayo Waislamu wameachiwa kila jambo lao watoe humo. Lakini inafurahisha kwamba sasa walipoona aya zao za Qur'ani zinakamatwa, watu wanaziendea. Sasa wakikaa kwenye vinara wanasema hatuna haja ya kutoa dalili ya Qur'ani wala hadithi ya Mtume, hatuna haja hiyo, hawana haja hiyo, kwa sababu vinakamatwa vyuma.
Hawana haja.
Sasa watu wanavikamata vyuma vyao kutegemea, na halafu wanajikuta wamekaa uchi vibaya sana. Ikiwa aya hii umeiegemea kwa maneno mawili, basi utakuta umekaa vibaya sana. Wanasema hatuna haja ya Qur'ani wala hadithi ya Mtume. Wanasema Saidina Umar, Allahu Akbar, Saidina Umar bin Khattab ndiye aliyevunja jambo la kwenda kwenye Qur'ani kutoa kila kitu humo na kumfanya Mtume ndio kila kitu atoe yeye. Kavunja Saidina Umar. Wapi kavunja? Wapi kavunja? Anakwambia yeye ndiye aliyoweka kukusanya Qur'ani kwenye kitabu wakati ambapo Mtume hakufanya. Kwa hivyo hakuna haja sisi kwenda kwenye Qur'ani kutoa mambo yote yote wala kwenye hadithi ya Mtume, kwa sababu makhalifa wa Mtume wamevunja jambo hilo. Jawabu fupi ya mkato tu, ikiwa unamuona khalifa yoyote wa Mtume ndiye aliyeweka kukusanya Qur'ani iwe ndiyo hoja, hakuna haja ya kuitoa ibada yoyote kwenye Qur'ani wala kwa Mtume, kwa kuwa Umar kavunja na mtu mwingine anayo haki hapa ya kufungua jambo tu akamwambia watu kusanyike hapa kwa ajili ya Mtume. Suala linaloulizwa hapa ni moja tu, nini maana ya Mtume wa Mwenyezi Mungu kuweka waandishi wa wahi? Kwa nini Mtume akawa na waandishi wa wahi? Kwa madhumuni gani huyo? Na kwa nini Mwenyezi Mungu kitabu chake anakiita na mapema dhalika kitabu? Hicho ni kitabu, si kurasa ambazo zitakuwa kwenye ngozi, kwenye makarara, kwenye mfupa. Hicho ni kitabu kizima ambacho kimetoka katika Lauhul Mahfudh, kipo kizima kitabu hicho, lakini kuteremka katika ardhi kutoka katika samaa dunia kimeteremka kidogo kidogo kwa mnasaba wa matokeo ya maisha ya watu wanaoishi, lakini kitabu kiko kizima katika Lauhul Mahfudh, kalamullah. Ikiwa hii ndiyo hoja vile vile tunashukuru kwamba sasa basi hakuna tena haja ya kuingia kwenye Qur'ani wala hadithi ya Mtume. Sasa panakamatwa popote pale, panakamatwa hivi, panabewa mambo yetu yawe hivi. Anaambiwa Umar ndio aliovunja jambo hilo.
Hasha, hasha.
Msemaji atakwenda pambana naye yaumul qiyama kwenye msutano mkubwa baina amiri muuminin huyo na yeye. Kutakuwa na msutano mkubwa baina amiri muuminin huyo na yeye anamzulia uongo kwamba kavunja jambo hilo. Wamjua Umar nani kwanza kwa Uislamu? Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Faruq, rajulun daraba Allahu al-haqqa, Mwenyezi Mungu ameipiga chapa ya haki ala qalbihi wa lisanihi, kaipiga chapa ya haki kwenye moyo wake na kwenye ulimi wake vile vile. Ndani ya moyo kuna haki na kwenye ulimi kuna haki pia. Mtume anatamka shaitanu yafiru min Umar, shetani Ibilisi anamkimbia huyu, anamuogopa Umar. Umar ni mtu ambaye Mtume alipoomba dua yake, Allahumma a'izza al-islama bi ahabbi ar-rajulaini ilaika, Utie nguvu Uislamu kwa mmoja wa watu wawili wapendao mwenyewe, Abu Jahal na Umar. Nikiwapata hawa wakaingia huku, mambo yangu kidogo yatakuwa rahisi, maana hivi ndio vifaru vya hapa Maka. Nitakuwa angalau na mimi nina mwega kidogo, lakini niko dhaifu na wanyonge wanyonge, kina Ammar bin Yasir, kina Bilali. Nikimpata kama Abu Jahal hivi nikawa naye, mbona nitakuwa ninawatambia vibaya sana watu wa Maka. Mwenyezi Mungu akaikubali dua ya Mtume kwa kuwafiki uongofu wa Saidina Umar na kukataa uongofu wa Abu Jahal. Umar mmoja katika waandishi wa wahi aliyewekwa na Mtume, wakati inateremka aya katika Surati Al-Mu'minuna, Saidina Umar anaandika wahi unashuka. Aya yenyewe inamzungumza binadamu alivyoumbwa na kufinyangwa na Mola wake. Tumemuumba mwanadamu hivi na hivi na hivi, thumma ja'alna an-nutfata 'alaqatan fakhalaqna al-'alaqata mudghatan fakhalaqna al-mudghata 'idhaman fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar. Alipofika hapo bwana Mtume kwamba anamtamkia Umar aandike wahi huu, Saidina Umar alitamka maneno pale, alishtuka kwa namna ya Mwenyezi Mungu alivyomfinyanga binadamu na kama hiyo. Namna gani? Akasema fatabarakallahu rabbul alamin. Hii ikiwa namna hivyo, basi ametukuka Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe. Bwana Mtume anamwambia faktubha ya Umar hakadha nazalat, andika maneno hayo, fatabarakallahu rabbul alamin, ndiyo mwisho wa aya. Hivyo ndivyo ilivyoshuka. Amesangana kalamu yake, niandike, nimesema mimi maneno haya, naambia hivyo ndo aya yenyewe imesikia hivyo. Rajulun daraba Allahu alhaqa ala qalbihi wa lisanihi, tabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu mzuri mno wa kuumba. Na aya nyingine Rabbul alamin vile vile, lakini hapo fatabarakallahu ahsanul khaliqin, Mtume anamwambia faktubha ya Umar hakadha nazalat. Unataka kusawazisha kitendo cha kukusanya Qur'ani iwe pamoja, hali ya kuwa Mtume keshaweka waandishi wa wahyi, Mwenyezi Mungu keshakipa jina kitabu chake ni kitabu, halafu akachukua nafasi ya ahadi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio tulioteremsha maonyo haya na sisi ndio tutakaohifadhi. Unakwenda kusawazisha na uzushi uliozushwa baada ya miaka 500 na waliozusha na lengo lao baya sana kwa Uislamu. Unakwenda kusaidia hapo kwamba Omar vile vile waliovunja, amevunja taratibu ya kutoa ibada zote kwenye Qur'ani na kutoa kwenye hadithi za Mtume, bali mtu yeyote yule anaweza akiona jambo kastahsan alifanye tu. Haya maneno haya yanataka toba ya haraka kabla mtu hajafikwa na malakul mauti, arejee haraka sana, utakuja kuwa na msutano mkubwa baina yeye na Amiri Mu'minin. Basi Mwenyezi Mungu amesema, kul araaitum, waambie Muhammad, mnaonaje? Mnaonaje? Ma anzala Allahu lakum min rizqin, yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu kwenu katika riziki. Faja'altum, nyinyi kwa sababu ya kwamba hamna kitabu cha Mungu mkajaalia minhu, katika riziki hiyo, haraman wa halalan, kuna nyingine haram, kuna nyingine halali kwa mawazo yenu wenyewe. Qul Muhammad wa hoji, Allahu adhina lakum, ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyekupeni idhini, am ala Allahi taftarun, au ya Mwenyezi Mungu yeye mnazua. Mbele aya hiyo kuna maneno yanakuja, wama dhannu alladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba yawma alqiyama, unafikiri kutakuwa na dhana gani juu ya wale waliomzulia Mwenyezi Mungu uongo siku ya Kiyama? Unadhani itakuwa salama? Hakuna salama. Inna Allaha ladhu fadlin ala nnas. Basi Mwenyezi Mungu anarejea tena, Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kubwa kwa watu, walakina aktharahum la yashkurun, lakini watu wengi hawataki kushukuru. Hii leo tumeizungumza moja katika aya wanazozitegemea watu wa khurafati kwamba Mwenyezi Mungu amesema, kul bifadlillahi wa birahmatihi falyafrahu fabidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un. Wamekikamata kipande hicho, asome wa Qur'ani, asiyotaka kujihangaisha kitabu cha Mungu ataona kwamba na watu wa upande huu vile vile wana hoja ya Qur'ani. Hii si hoja.
Walikuwa wanasema kwamba hatuna haja ya kuzungumza kwenye aya ya Qur'ani kuhusu maulidi haya, wala hatuna haja ya Mtume. Ni kwamba Omar ndio alioanza kuvunja taratibu hiyo, na sisi vile vile tumefanya kama alifanya yeye. Jambo gani kafanya? Ati kakusanya Qur'ani katika kitabu kimoja, wakati Mtume kawaweka waandishi wake. Wakati gani waandishi wake? Aya nyingine ambayo tunategemea, wanakwambia Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, wadhkur fil kitabi Ibrahim, wadhkur fil kitabi Musa, wadhkur fil kitabi Ismail, wadhkur fil kitabi Idrisa, wadhkur fil kitabi fulani. Je, haitoshi hapa na sisi tunakumbuka mambo ya mtume wetu? Kwani kwenye Qur'ani inatutaka tukumbuke habari za mitume. Iko wapi birthday katika aya hizo vile? Iko wapi birthday ya kusherehekea maulidi ya kuzaliwa kwa mtu yoyote, sio Mtume Muhammad tu, katika aya hizo? Muradi wa aya hizo, kwa kuwa muda tu umeshakwenda, na inshallah tutakwenda kidogo kidogo mpaka watu watundukiwe na mambo haya sawa sawa. Upande huu bwana hauna matusi wala hauna kumlazimisha mtu lazima atoke katika jambo lake, anapewa dalili tu basi. Alifanya jambo lake huku anajijua kwamba ninafanya uovu, ashindwe katika hoja zote. Panachotakiwa kwa sisi bwana kumtoa katika hilaki, aje katika kumfuata mtume tu basi, ambacho ni kitu cha lazima hicho kwa Muislamu. Lolote atakalo kulifanya lazima Muhammad awe kiongozi wake, akitaka asitake, akipenda asipende. Fala wa rabbika la yu'minuna, Mwenyezi Mungu anaapa kwa utukufu wa Mola wako Muhammad, hawatakuwa watu wenye kuamini hata yuhakimuka fima shajara bainahum, hata wakufanye wewe ndio hakimu wao katika mambo yote wanagombania. Na wakati utapohukumu jambo Muhammad, ukisema kwamba kitu kadha kadha usifanye, basi thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, kisha wasikute katika nafsi zao uzito katika uamuzi utaotoa wewe. Wanachotakiwa Waislamu wayusallimu taslima, wasalim amri moja kwa moja, wanyenyekee. Sasa asili ya Mwenyezi Mungu kututajia kwenye Qur'ani, wadhkur fil kitabi Musa, wadhkur fil kitabi Idris, wadhkur fil kitabi Ibrahim, ni kwamba ametufundisha katika sura ya kuswalia tuseme ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim. Angalia vizuri sana falsafa hiyo. Katufundisha tumuombe, tuongoze Mwenyezi Mungu katika njia iliyonyooka. Kila rakaa tutakayotumia unaripiti maneno hayo hayo. Njia gani hiyo? Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ambayo Mwenyezi Mungu umewaneemesha viumbe vyako wema wakaifuata njia hiyo. Alipokupa amri hii Mwenyezi Mungu, niombe njia hii, kwenye Qur'ani anakutajia alowaneemesha ni kina nani. Ndipo alipotaja kwenye sura Maryam, wadhkur fi kitabi Musa, wadhkur fi kitabi fulani, kisha akafunga akasema ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, hawa ndio wale ambao Mwenyezi Mungu ameneemesha juu yao katika mitume. Soma habari za mitume utapata kheri yako ya dunia na akhira. Ndio maana yake hapo, sio kwamba ufanye sherehe ya kuzaliwa kwao, la hasha. Na mtume alikuwa akizijua aya hizo, hakufanya jambo hilo, wala makhalifa wake wala masahaba wake wala matabiina. Ni kwamba hawa ndiyo dua yako niliyokufundisha, ulaika alladhina, hawa ni wale ambao an'ama Allahu alaihim min nabiyina min dhurriyyati Adam, katika kizazi cha Nabii Adam, wa mimman hamalna ma'a Nuh, na katika tuliowabeba jahazini pamoja na Nabii Nuh, wa min dhurriyyati Ibrahima wa Israil, na katika vizazi vya Nabii Ibrahim na vizazi vya huyo mzee Israil, Nabii Yaqub alayhi wasalam. Wa min dhurriyyati Ibrahima wa Israil wa mimman hadaina wajtabaina, na hao ndio katika tuliowaongoa na tukawachagua katika waja wetu waliowema. Fata mwenendo wao. Jifundishe kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anavyozungumza vipi, tafuta tarehe za anbiyai, soma sana qasasul anbiyai, utapata faida zote. Wa mimman hadaina wajtabaina, hawa idha tutla alaihim ayatu rahmani, wakati zinaposomwa juu yao aya za Mwenyezi Mungu Rahmani, Ni kwamba walikuwa na sifa moja kubwa sana, kharu, kuporomoka, sujadan, wakasujudu, wabukia, kutoka machozi wakalia. Sasa na wewe vile vile, wakati zitakaposomwa aya za Qur'ani juu yako, hakuna tena kusema mbona mashehe wetu wamesema hivi. Watakiwa uporomoke na usujudu, ulie sana kwa mambo yako maovu uliyoyafanya nyuma, wakati Qur'ani inakugombeza. Na katika mambo ambayo Qur'ani inayozungumza, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, kwa hakika imekuwa kwenu nyinyi mtume wa Mwenyezi Mungu ndio kiigizo chenu. Liman kana yarju Allah, kwa yoyote mwenye kumtaraji Mwenyezi Mungu kwamba atampa kheri akhira, wal yawmal akhir, na ikawa anataraji siku akhira vile vile. Wa dhakara Allah kathira, na akamtaja Mwenyezi Mungu sana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una wa zidna 'ilman. Allahumma barik lana fi asma'ina, Allahumma barik lana fi absarina, Allahumma barik lana fi azwajina, Allahumma barik lana fi arwahina. Allahumma la tad'a lana dhanban fi hadha al-yawm al-'azim illa ghafarta, wala karban illa farajta, wala daynan illa adayta, wala aduwan illa qahharta, wala maridan ya rabbi illa shafaita, wala mayitan min al-muslimin ya rabbi illa rahimta, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala abdika rasulika an-nabiyil ummi hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, hata wakufanye wewe ndio hakimu wao katika mambo yote wanagombania. Na wakati utapohukumu jambo Muhammad, ukisema kwamba kitu kadha kadha usifanye, basi thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, kisha wasikute katika nafsi zao uzito katika uamuzi utaotoa wewe. Wanachotakiwa Waislamu wayusallimu taslima, wasalim amri moja kwa moja, wanyenyekee. Sasa asili ya Mwenyezi Mungu kututajia kwenye Qur'ani, wadhkur fil kitabi Musa, wadhkur fil kitabi Idris, wadhkur fil kitabi Ibrahim, ni kwamba ametufundisha katika sura ya kuswalia tuseme ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim. Angalia vizuri sana falsafa hiyo. Katufundisha tumuombe tuongoze Mwenyezi Mungu katika njia iliyonyooka. Kila rakaa tutakayotumia unaripiti maneno hayo hayo. Njia gani hiyo? Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ambayo Mwenyezi Mungu umewaneemesha viumbe vyako wema wakaifuata njia hiyo. Alipokupa amri hii Mwenyezi Mungu, niombe njia hii, kwenye Qur'ani anakutajia alowaneemesha ni kina nani. Ndipo alipotaja kwenye sura Maryam, wadhkur fi kitabi Musa, wadhkur fi kitabi fulani, kisha akafunga akasema ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, hawa ndio wale ambao Mwenyezi Mungu ameneemesha juu yao katika mitume. Soma habari za mitume utapata kheri yako ya dunia na akhira. Ndio maana yake hapo. Sio kwamba ufanye sherehe ya kuzaliwa kwao, la hasha. Na mtume alikuwa akizijua aya hizo, hakufanya jambo hilo, wala makhalifa wake wala masahaba wake wala matabiina. Ni kwamba hawa ndio dua yako niliyokufundisha, ulaika alladhina, hawa ni wale ambao an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min dhurriyyati Adam, katika kizazi cha Nabii Adam, wa mimman hamalna ma'a Nuh, na katika tuliowabeba jahazini pamoja na Nabii Nuh, wa min dhurriyyati Ibrahima wa Israil, na katika vizazi vya Nabii Ibrahim na vizazi vya huyo mzee Israil, Nabii Yaqub alayhi wasalam. Wa min dhurriyyati Ibrahima wa Israil wa mimman hadaina wajtabaina, na hao ndio katika tuliowaongoa na tukawachagua katika waja wetu waliowema. Fata mwenendo wao. Jifundishe kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anazungumza vipi, tafuta tarehe za anbiyai, soma sana qasasul anbiyai, utapata faida zote. Wa mimman hadaina wajtabaina, hawa idha tutla alaihim ayatu rahmani, Wakati zinaposomwa juu yao aya za Mwenyezi Mungu Rahmani, ni kwamba walikuwa na sifa moja kubwa sana, kharru, huporomoka, sujadan, wakasujudu, wabukia, kutoka machozi wakalia. Sasa na wewe vile vile, wakati zitakaposomwa aya za Qur'ani juu yako, hakuna tena kusema mbona mashehe wetu wamesema hivi. Watakiwa uporomoke na usujudu, ulie sana kwa mambo yako maovu uliyoyafanya nyuma, wakati Qur'ani inakugombeza. Na katika mambo ambayo Qur'ani inayozungumza, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, kwa hakika imekuwa kwenu nyinyi mtume wa Mwenyezi Mungu ndio kiigizo chenu. Liman kana yarju Allah, kwa yoyote mwenye kumtaraji Mwenyezi Mungu kwamba atampa kheri akhira, wal yawmal akhir, na ikawa anataraji siku akhira vile vile. Wa dhakara Allah kathira, na akamtaja Mwenyezi Mungu sana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Allahumma anfa'na bima 'allamtana.